Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Nimekusogezea hii hapa kubwa kutoka kwa Miriam Mawira. Ni mwanamama ambaye amezaliwa bila mikono yote miwili na anaweza kufanya shughuli zote ambazo mtu ambaye amezaliwa na mikono yote miwili anazifanya. Sasa Miriam Mawira ni mwanamke wa miaka 33 mwenye ari ya kuishi maisha yake na amejitahidi sana kutimiza ndoto zake tangu utotoni. Japo alizaliwa bila mikono yote miwili, Miriam hutegemea miguu yake kufanya kile ambacho mikono yake ingepaswa kufanya. Ni mama wa mtoto mmoja na pia yeye ni mfanyakazi katika kampuni moja ya mawasiliano nchini Kenya. Miriam anajitokeza kama kielelezo chema miongoni mwa watu walio na ulemavu, kwani kazi anazomudu kuzifanya hata wale ambao wana mikono huenda hawawezi. Kwa mfano, Miriam ni mama wa mtoto mmoja wa kiume na pale uhusiano wake na baba wa mtoto ulipokwisha, basi Miriam alilivalia njuga jukumu la malezi ya mwanaye. Kwa hiyo mara nyingi yeye huhakikisha kuwa ameandaa chakula kwa kutumia miguu yake. Pengine huenda unajiuliza haya yanawezekana, lakini Miriam anafanya majukumu mengi ya nyumbani kwa kutumia miguu yake. Miriam aliongeza kusema kuwa maisha bila mikono si rahisi, lakini kila siku ninajipa nguvu ya kusonga mbele. Miriam alikutana na mpenzi wake miaka 5 iliyopita na baada ya muda mapenzi yao yalinoga na kuchukua uamuzi wa kuanza kuishi pamoja kama mume na mke. Baada ya muda alishika mimba na akajifungua mtoto wake wa kiume ambaye kwa sasa ana miaka 5. Miriam anasema katika ule uhusiano wangu wa kwanza na baba wa mtoto wangu nilihisi kana kwamba alikuwa ananilea mimi na mtoto wangu. Hali hii Miriam anaieleza kuwa aliishi kana kwamba alikuwa mzigo kwa mume wake, na kwa hiyo uhusiano wao au mahaba yao yalianza kuwa na doa na ikawa ngumu kusuluhisha mivutano ya kila mara. Japo Miriam anasema kuwa ni kawaida kwa wanandoa kukosana, lakini katika uhusiano wao walikosana pia kutokana na maumbile yake. Miriam anasema wakati mwingine mumewe ilibidi ampakate mtoto wao wakati huo akiwa mchanga, na aliona kana kwamba mashemeji zake hawakupendelea hilo. Sikutaka kuwa mzigo kwa mtu yoyote, kwa hiyo nilionelea kuondoka kwenye uhusiano huo na kuendelea na maisha yangu bila mpenzi wangu, Miriam aliongeza. Na baada ya miaka 2 kuisha pamoja na uhusiano wao kuisha, na je, ana maoni gani kuhusu kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa mara nyingine? Miriam alisema kuwa anaona kana kwamba ni ngumu kwake, kwani hata wakati huu ambapo yeye hana mchumba wala mpenzi, kila mwanaume anayekutana naye huuliza maswali mengi kuhusu uwezo wa Miriam kuwa mke nyumbani na kuhimili majukumu ya nyumbani. Wengi wananiuliza sasa, wewe nikikuoa utapika vipi au utafanya kazi za nyumbani kivipi? Miriam aliongeza. Japo kwake Miriam hufanya kila aina ya kazi, kwa mfano kufua nguo zake, kupika, kula na pia kuandika. Yeye anajionea fahari kuwa mama ambaye anatumia miguu yake kufanikisha kila jukumu. Miriam husema, mimi ni mwanamke shupavu, sina tabia ya kuketi tu na kutafuta watu kunihurumia. Watu hunitazama kwa macho ya huruma na wengine kunikejeli, lakini hilo halijakuwa kizuizi cha maisha yangu kuendelea. Miriam anaeleza kuwa alikuwa na uoga wa kushika mimba, kwani alihisi kana kwamba hangekuwa na uwezo wa kujifungua kama wakina mama wengine. Kwa hiyo alipoelezwa ana mimba alishtuka mno. Anasema hatua ya kushika mimba na kujifungua ilimpa ujasiri wa kuwa yeye ni mwanamke mwenye nguvu. Miriam anakiri kuwa unyanyapaa katika jamii upo. Tangu akiwa mtoto mdogo, anasema kuwa wanafunzi wenzake walikuwa wanamuuliza kwa nini yeye huacha mikono yake nyumbani. Kwa hiyo walimtenga kwa kuwa alikuwa tofauti nao. Miriam anasema kuwa watu wazima nao walikuwa wanamtazama kama mtu wa kutisha na hawakuwa wanaficha hisia za mshangao na hali ya kuonea huruma kila alipopita. Kwa hiyo lilikuwa jambo la kawaida watu kunong'onezana kila mara alipopita. Miriam anamshukuru mama yake mzazi kwani alimfundisha kutumia miguu yake kufanya majukumu yake ya nyumbani. Anasema kuwa kama mama mlezi wa mtoto bila usaidizi wa baba mtoto, changamoto ni nyingi. Wakati mwingine najikuta kwenye jangwa la kukosa mapenzi na uungwaji mkono katika malezi na ninahisi vibaya. Lakini nimefaulu kusonga mbele kwani mwanangu sasa ametimiza miaka 5, amesema Miriam. Miriam anajivunia sana mwanaye kwani anampenda jinsi alivyo. Miriam anakiri kuwa uwepo wa mwanaye ni tosha kwake kuwa anaweza yote. Miriam anasema kuwa licha ya mwanaye kufahamu kuwa hana mikono, yeye humsaidia kila wakati Na anamuona kama zawadi kutoka mbinguni. Mwanangu anafahamu sina mikono kama kina mama wengine, lakini anajua mimi niko duniani kwa ajili yake. Kwa hiyo anaponikumbatia mimi huhisi furaha isiyo kifani. Miriam anatoa ushauri kwa watu wanaoishi na ulemavu kujikubali na pia kujiendeleza licha ya changamoto nyingi ambazo huandamana na watu wa hali hizi. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nimekusogezea hii simulizi ya Miriam ambaye huishi na ulemavu ambapo hana mikono yote miwili na anafanya kazi zote kama mama, na ni mama wa mtoto mmoja ambaye mtoto wake sasa hivi ana miaka 5. Kwa habari mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Uhondo.